Mtazamaji wa SAUT TV, nipo na mgombea urais katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, lakini pia yupo na mgombea mwenza ambapo sasa hivi wataenda kutueleza namna gani ambavyo kwamba akiweza kupata nafasi hii ya urais atawezaje kufanikisha ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino na nje ya chuo hiki, kwa kumaanisha kwamba ushirikiano na vyuo vingine ambavyo vinazunguka hapa.
Kwanza mimi niseme asante sana ndugu zangu wa SAUT TV. Kwa majina yangu naitwa Lusajo Patrick, ni mwanafunzi mgombea wa nafasi ya urais. Nasoma Faculty of Education. Niseme tu niko mbele yenu kwa sababu ya kuwania nafasi ya urais. Ameuliza ndugu yangu vizuri kwamba nitafanyeje ili kuhakikisha kunakuwa na ushirikiano kati ya SAUT kama jumuiya lakini na vyuo vya nje ya SAUT.
Yeah.
Ndugu zangu, tutambue tu kwamba hii ni taasisi na taasisi ambayo inaendeshwa kwa ushirikiano, kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika hapa lazima ushiriki wa watu uwepo. Nitakachokifanya ni katika kuandaa mashindano kwenye michezo, kwenye academic issue, yani kwamba sasa kama hapa watu wapo wanaosoma baedi, walimu, lakini pia tukienda Bugando kuna watu ambao wanasoma mambo ya utabibu. Tukienda chuo cha Butimba kuna watu ambao wanasoma mambo ya ualimu pia. Kwa tutaenda hata mipango, tutachukua Butimba tuwalete SAUT. Waje waweke mijadala, wajadiliane, wabadilishane mawazo. Kama kuna watu ambao wanasoma hapa chuo BASO, watu wa social, mambo ya kijamii, tuwachukue tuwapeleke hata NHIF kama shirika, wakashiriki nao, wakazungumze namna gani mawazo ambao wanasoma kwenye theory wakafanye katika practical na taasisi za nje ya SAUT.
Naam, pamoja na hayo umezungumzia kitu kama hicho kwamba ni namna gani utaweza kushirikiana na vyuo vingine, lakini tukiangalia tuko katika msiba mzito. Hayati Benjamin William Mkapa alikuwa ni kiongozi wa kuigwa kabisa. Namna utakavyoweza kushirikisha akili yako, lakini utatumia kipi kutoka kwake ambacho utakitumia ili kuweza kuwezesha kufanikisha ili ambalo unalizungumza?
Niseme tu kwanza natoa pole kwa familia Tanzania na dunia kwa ujumla. Yako mengi ambayo amefanya hayati na Mungu amrehemu. Nasema tu amemaliza mwendo salama, akapumzike kwa amani. Yako mambo mengi ambayo tunaiga kutoka kwa viongozi waliopita. Kwanza nitaiga swala msimamo. Unajua ili uwe kiongozi inabidi uwe committed kwenye mawazo ambayo unataka uyafanye. Ndio maana hata wa moto tunaotembea nayo ni kwamba we can make this university stronger together. Tutakuwa na sense of togetherness. Tukishakuwa wamoja tutashirikishana kwenye mawazo, tutajenga hoja, tutazidadavua, kisha tutazipeleka katika ngazi ya juu. Zikitushinda tutarudi tena bado kwa wabunge, tukaa nao, tutakaa na masiara. Kwa nitakuwa na serikali ya kushirikisha, lakini nitakuwa ninachukua role model ya msimamo kutoka kwa hayati Benjamin William Mkapa. Asante sana.
Naam, nashukuru sana. Labda kwa kumalizia unaweza ukajitambulisha ili na anayekutazama pia aweze kufahamu kiundani zaidi.
Nisiwe mchoyo na niseme tu kwamba naitwa Lusajo Patrick, niko na makamu wangu wa urais hapa, naomba naye ajitambulishe sasa.
Habari wanasauti kwa ujumla, mbele yenu hapa ni mgombea wa makamu wa rais. Lakini kwa kusema hayo, tunaomba Mungu awabariki na Mungu aibariki Tanzania na wanasauti wote, na utuongoze tufanye uchaguzi ambao ni wa makini na wa utaratibu na heshima. Asanteni sana.
Nawashukuru sana kwa sababu ya namna ambavyo tunashirikiana katika kujengana mawazo na hoja mbalimbali. Ndugu zangu, ndugu yenu Lusajo bado ni kijana ambaye niko makini, niko na nguvu ya kila nyanja, niko na nguvu ya kiakili, niko na nguvu ya afya na niko na nguvu ya hoja. Ndugu zangu, naombeni tu mnipatie kura zenu za ndio ili tukashirikiane sasa katika namna ya kutoka pale ambapo wenzetu waliishia, tukasogeze taasisi yetu mbele na wanafunzi kwa ujumla na jamii nzima inayotuzunguka ikapate kunufaika kula matunda kupitia SAUTSO ambayo itakuwa 2020 2021.
Mtazamaji wa SAUT TV, tukushukuru kwa namna ambavyo umeweza kutupa wakati wako kuanzia mwanzo wa mahojiano haya mpaka mwisho. Mimi ni wako Livinus Stanislaus, ambapo nilikuwa katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino nikijaribu kuangazia zaidi kwa wakati huu wa kampeni rais wetu kuona ni kitu gani ambacho anaweza kufanya ili kudumisha ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino lakini hata nje ya chuo hiki, yani vyuo jirani ya chuo hiki cha Mtakatifu Agustino. Niwatakie wakati mwema usiokuwa na shaka wala bugdha ndani yake. Asanteni.
Asante sana bwana, asante sana, nashukuru sana.
Haya, sawa.
Asante.